Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika neno fupi na maombi kwa ajili ya wakati mzuri ulioamriwa wewe kulisikia hili neno. Nataka nisome katika kile kitabu cha Mithali sura ya 27, nitaanza ule mstari wa 26 na 27. Maandiko yanasema, wanakondoo hufaa kwa mavazi yako na mbuzi ni thamani ya shamba. Tena yatakuwapo maziwa ya mbuzi ya kukutosha kwa chakula chako na chakula cha watu wa nyumbani mwako na posho la vijakazi vyako. Nimekuwa nikisoma huu mstari halafu nikaamua siku moja kuwauliza wale wachungaji, manake mimi ni mfugaji. Nikawauliza maziwa ya mbuzi yana utofauti gani na maziwa ya ng'ombe? Wakawa wanaeleza sasa, wakasema maziwa ya mbuzi ni mazuri na ni bora kuliko maziwa ya ng'ombe. Wakawa wanaendelea kunielewesha kwamba maziwa ya mbuzi ni mazito. Tena wakaendelea kuyapa sifa, wakasema ukiyanywa siku moja huwezi kuyaacha, ni mazuri mno. Sasa kwa sababu mimi sijazoea, nikawa nasema okay, nasikiliza wanachokisema, lakini nikajaribu kuangalia sifa ya maziwa ya mbuzi, halafu nikaangalia na huu mstari kwamba Mungu anaeleza kwa habari ya maziwa ya mbuzi. Nikaja kugundua kwamba na yeye anaongelea ubora ule ule ambao wale wachungaji wangu walikuwa wakiniambia. Kwa hiyo na Bwana anapoeleza kwa habari ya kuwepo maziwa ya mbuzi, anasema tena yatakuwapo maziwa ya mbuzi ya kukutosha kwa chakula chako. Kwa hiyo tunaongelea hapo ni roho ya utele, ni roho ya utele. Ndicho ambacho nataka tuombe mchana wa leo, roho ya utele, kwamba kutakuwapo na chakula cha kutosha nyumbani mwako. Anasema hivi, chakula cha watu wa nyumbani mwako na posho la vijakazi vyako. Nini maana yake? Kwamba unakuwa una chakula katika nyumba yako pasipokuwa na ukame. Unajua kuna watu ambao wana nyumba nzuri, au hata kama sio nzuri, lakini una nyumba, una mahali pa kuishi, lakini unapokuja kwenye swala la chakula inakuwa ni shida. Yaani watu wawili wakiongezeka, hata kama wanapita kukusalimia, cha kwanza unaanza kuuliza nitawalisha nini? Nitawalishaje? Nini maana yake? Hakuna utele. Unakuta mtu ana balance chakula si kwa ajili ya kukihifadhi kisimwagwe tu, bali hata kwa ili kitoshe mchana na usiku, kwa sababu cha usiku hakipo. Kwa hiyo ninaongea na mtu mmoja ambaye atanielewa nina maana gani pale ambapo ninaongelea swala la utele, ninapoongelea swala la utele. Sasa nataka niende mbele za Bwana niombe kwa ajili yako wewe ambaye ndani yako unasema, mtumishi wa Mungu, unayaongelea maisha yangu, hakika sina utele kwenye maisha yangu. Na tunapoongelea utele ama utoshelevu, tunaongelea wingi wa vitu ambavyo vinakufanya usiwe mhitaji. Kuwa na fedha kiwango ambacho kinakutosheleza we kula, kuwalisha watoto wako na familia yako na vijakazi vyako, na bado isiharibu mambo mengine. Ninachoongelea hapa na maombi naenda kufanya ni ya mtu yule ambaye unapata fedha ambayo inakusaidia kuwa na ratiba zako za kila siku pasipo kuacha ratiba nyingine, endapo kama umeweza kula vizuri, umeweza kuvaa vizuri, isiharibu mambo mengine. Ninaongelea kwa habari ya kwamba kila kitu kiende na bado uwe na akiba. Hiyo ni roho ya utele. Tunaona Bwana anaongelea kwa habari ya roho ya utele, anaongelea kwa habari ya kuwepo chakula cha kutosha, maziwa ya mbuzi yatakayokuwapo ndani ya nyumba yako yatakutosheleza kwa chakula na wewe na vijakazi wako. Nataka niende mbele za Bwana niombe, nataka niombe, halafu utamuona Bwana akifungua milango. Kumbuka jambo hili ni la kiroho na limekuja kwa wakati ulioamriwa. Kuna mtu yamkini ninavyoongea hivi anasema kabisa, mtumishi wa Mungu, haya ni maisha yangu kiukweli, hata chakula changu sina utele. Ninanunua kitu leo nitakachokula leo na kukimaliza leo, kesho inajihangaikia yenyewe tena kwa kuhangaika kweli kweli.
Sasa nataka niombe mbele za Bwana wakati huu, hiyo hali ya kung'ang'ana itaenda kuondoka, hiyo hali ya kushindwa inaenda kuondoka, na utamshangaa Bwana. Nataka niombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu liye hai, umesema nami, umesema na watoto wako, umesema nasi kwa ujumla kwa habari ya roho ya utele. Mungu liye hai, tunajua uliachilia roho ya utele kwa watu wako, uliachilia roho ya utele kwa Ibrahimu, ukaachilia roho ya utele kwa Isaka, ukaachilia roho ya utele kwa Yakobo, ukaachilia roho ya utele kwa Yusufu, ukaachilia roho ya utele kwa Ayubu, ukaachilia roho ya utele kwa Suleiman, umeachilia roho ya utele kwa Daudi. Mungu liye hai, ninakushukuru kwa maana hatutakuwa wa kwanza kupokea roho ya utele kutoka kwako. Mungu liye hai, mtoto wako huyu hatakuwa wa kwanza. Mungu liye hai, umekuwa ukiachilia roho ya utele kwa kila atakayeliitia jina lako, na umesema kila atakayeliitia jina lako hataaibika. Nami mchana wa leo katika neno hili la wakati ulioamriwa, ninaita jina lako e Bwana kwa ajili ya mtoto wangu anayenisikia wakati huu. Ninaliitia jina lako Bwana kwa ajili ya mtoto wangu anayenisikia kwa habari ya kujazilizwa utele wa kujazilizwa, wa kushonwa shonwa, wa kusukwa sukwa hadi kumwagika. Mungu liye hai, hatakuwa na ukame, hatakuwa na shida, hatakuwa na kupungukiwa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu liye hai, Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Sifa na heshima vyote ni vya kwako Mungu liye hai. Ninaomba neema yako izidio izidi sana kwa mtoto wako huyu, ukaimarishe uchumi wake, fungua milango ya fedha zimjilie, ukaachilie hali ya utele katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, amen. Pokea roho ya utele katika jina la Yesu. Ninapoongelea roho ya utele na maombi haya, unaweza ukawa umeajiriwa sehemu nzuri na una kazi nzuri na umesoma, lakini usiwe na roho ya utele. Unaweza ukawa unalipwa mshahara mzuri na ukawa huna roho ya utele. Yaani swala la kazi, ajira, fedha, biashara nzuri haihusiani na neno la utele ambalo tumelisoma wakati huu. Kwa maana wapo watu wenye magari, watu wapo wenye vyeo, lakini maisha yao ni ya umaskini, ni ya kung'ang'ana. Unakuta hata vijakazi wao hawashibi, lakini unakuta baba ameajiriwa katika ofisi kubwa, mama ameajiriwa ofisi kubwa, lakini vijakazi hawashibi. Hakuna utele, kuna hali fulani hivi ya njaa ndani ya hiyo nyumba. Hiyo njaa haitaonekana tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, amen. Basi unaweza ukashika sadaka yako ukiwa ndani yako unaona huu ujumbe ni Bwana amekusemesha wewe. Ukiona Bwana amekusemesha wewe, basi ishike sadaka yako uiachilie, halafu hiyo sadaka inaenda kupiga kelele na utaiandika, utaniambia, mchungaji, hii ni sadaka yangu kwa ajili ya utele ndani ya maisha yangu. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Naitwa Pastor Myamba. Basi unaweza ukaachilia sadaka yako kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0686 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.